Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa ni rungu juu ya rungu, wakati timu ya soka ya Simba Sports Club ikisikiliza kesi yao ya kutakiwa kulipa shilingi milioni 294 kwa kosa la kukiuka usajili wa winga wao wa zamani Shiza Kichuya, shirikisho la soka duniani limeshusha rungu jingine kwa watani wao yani Yanga kwa kutakiwa kulipa shilingi milioni 46. Unamwambiwa FIFA kupitia mahakama ya michezo CAS imeamuru Yanga kulipa na kumlipa mchezaji wao wa zamani Hamisi Tambwe dola 20,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 46 za Kitanzania. Hebu msikilize kwanza Hamisi Tambwe hapa, kisha tutakujuza mengine.
Nasikia nafikiri hamna discussion ingine tena hapo, hamna discussion ingine maana sasa kesi mahakama kuu ya FIFA kishaamua hivyo, kama kesi haitasikilizwa tena ya Yanga, basi maana yake inakuwa kama ilishafutika. Unaona hapo wakili wangu, lawyer wangu kanaambia kama tushashinda kesi, kwa hiyo inatakiwa watulipe. Na hiyo mambo ya kulipalipa ndogo ndogo ni vitu vya viwagi, hivyo vitu unasikia ni vitu vya viwagi. Ingekuwa ni walikuwa wakulipa ndogo ndogo wangelipaka kabla tujaenda hata FIFA, ndio wangenitishaga wanasema yo hivi na hivi na hivi na hivi, sawa, tunakubaliana sawa, lakini tukishaenda FIFA kule hakuna mambo ya kulipana ndogo ndogo tena. Kwa hiyo wakili wangu, lawyer wangu ashawapatia namba ya akaunti, wataweka hiyo pesa, na kama waiweki basi wenyewe na FIFA sasa itakuwa Yanga na FIFA sasa hapo, sababu sisi tutakuwa tushamaliza, na mimi mwenyewe sijui chochote hapo, sababu sasa hivi kesi haiko.
Baada ya kumsikiliza Hamisi Tambwe, mchezaji wa Yanga zamani, vile vile alishawahi kuchezea timu ya soka ya Simba Sports Club. Ukimsikiliza kwa makini hapo, ni mchezaji analalamika kuhusiana na fedha zake ambazo alikuwa akiwadai Yanga kipindi yupo katika mkataba na Yanga katika masuala ya mishahara, na inaonyesha fedha hizo ziliweza kulimbikizwa mpaka kufikia kiasi cha dola 20,000. Lakini kwa upande mwingine alikuwa akiomba fedha zake, lakini Yanga walikuwa wakimzungusha, ndio maana ameweza kuchukua maamuzi magumu na kwenda kuwashtaki katika mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS. Na unavyoambiwa CAS wameamuru mchezaji huyo aweze kulipwa fedha zake, lakini kwa upande wake amesema kwamba kama Yanga walistahili kumlipa kidogo kidogo, basi wameshindwa, kwa sababu ukiangalia walishindwa hizo kidogo kumlipa. Sasa yeye anataka alipwe fedha zake zote ambazo anawadai Yanga kama ilivyo hapo. Lakini tumeshuhudia tena kwa upande wa Simba, nao ni miongoni mwa timu ambayo inasubiria na yenyewe kulipa faini, ambapo hapo awali waliweza kumsajili mchezaji Shiza Ramazani Kichuya kutokea katika klabu ya Pharco FC ya Misri, lakini unavyoambiwa kitendo cha klabu hiyo kumsajili kwa kumtumia Kichuya kama moja ya wachezaji wao, lakini Kichuya bado alikuwa katika mkataba na Simba waliamuriwa kulipa milioni 294. Lakini kwa upande wa Yanga wao wamepigwa rungu kuhusiana na ishu ya mchezaji Hamisi Tambwe kusajiliwa, na tunaona kwa upande mwingine hakuweza kumlipa mshahara. Sasa baada ya Hamisi Tambwe kuwapiga Yanga rungu hilo, kwa upande wa Simba kupitia kwa msemaji wao Haji Manara wameweza kutia chumvi kidogo kuhusiana na ishu hiyo, kwa sababu ifahamike utani wa jadi lazima uwe uwanjani hata nje ya uwanjani. Nakwambiwa kupitia kwa Haji Manara ameweza kuposti video ikionyesha ile malalamiko ya Hamisi Tambwe na kuandika maneno yanayosema hivi: kwani kimetokea nini huko utopoloni? Na zile porojo za kutoka CAS na FIFA za Vice B bado zipo? Haleluya! Hayo ni maneno ya Haji Manara akitia chumvi kidogo kuhusiana na ishu ya Hamisi Tambwe kuishtaki Yanga katika mahakama usuluhishi duniani katika masuala ya michezo CAS kuhusiana na ishu ya fedha ambazo anawadai Yanga, na mahakama imeamuru Tambwe alipwe fedha zake hizo kiasi cha shilingi milioni 46 za Kitanzania sawasawa na dola 20,000 za Kimarekani. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako ni kitu gani haswa kinafanya Yanga kutokuwalipa wachezaji wake mishahara vizuri, hasa wachezaji ambao walivunjiwa mikataba kipindi cha nyuma. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.